Walisema watamkaanga. Kwenye kukaanga kuna mawili, uive au
Usiwive akawiva, lakini leo tumemkaanga kaanga kama bisi, karukaruka kama bisi, lakini alipokuwa anaruka juu akigonga anakuja kudondokea mule mule kwenye moto. Hapa ndo kwa Mkapa hapa tulisema tanuri la moto ndo hili, watakuja kuungua. Kweli wameungua na umewaona wameondoka, hajapigwa mtu. Wao tu walitaka kumpiga refa pamoja, kawabeba, lakini walikuwa hawana nani, walikuwa wanataka kumpiga hawana haya kweli, wale wakorofi ujue. Au kuona mchezaji kapewa kadi nyekundu kamtia kibao refa.
Nimeona.
Kapewa kadi nyekundu mpira ulivyoisha.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana wale wakorofi tumewakaanga vizuri tu. Mwamuzi alikuwa ana shida, aliyowabeba sana ni nani?
Hana shida. Nakawanyima goli.
Sio goli, ilikuwa mipira yote ya kutaka kufunga alikuwa anasema offside. Ndio maana Edwin Charles Balua ile moja aloipata hakutaka kumpa mtu, kwa sababu angempa yule alikuwa na score vizuri tu, akamgeuza mtu, kampindua kama chapati, akampindua huku, akamrudisha tena huku, akatupia pale anapotagia tetele. Aita nyavu ndogo, anaenda kushangilia. Kwa sababu alijua yule mwenye kisokolo kwinyo anaweza akainua kama alivyofanya mwanzo, na pale walivyoinua ukaona watu wanashangilia wako nje, refa kaanzisha mpira chapchapu, watu wanaondoka, tufungwe. Kwa hiyo mwisho wa siku tena shukrani ya punda mateke, wametaka kumpiga.
Leo watu wameshuhudia Simba ya ubaya ubwela ambao watu wanasikia leo wameiona ikiingia makundi kwa kishindo, ingawa kuna watu wanasema si kwa kishindo, kwa sababu wanaamini wao wameingia kwa kishindo kwa idadi kubwa mabao kuliko nyinyi.
Wamecheza na nani? We mwenyewe unajua wamecheza na nani? Wale Wasomali wa Magoroto. Timu ishawahi kucheza ile robo finali hata siku moja?
Yajawa.
Sasa hawa wanaingia nusu mara kwa mara. Ndio maana hao mashabiki wao wakuja wakasema kule kwenye tanuri hatuji, mtatudhalilisha. Kama mmeweza kutudhalilisha hapa, tumeshindwa kupata idadi kubwa ya magoli kule kwendi. Hao hatari hao. Kuna yule MZARAMO wa Simba yule ana maneno ya shombo kweli, anasemaga kule kuno kwa kukaja kuisamienda kubuja kitali pale ni kwao, ukienda na nguo unarudi bila nguo. Nani anayotaka aende uchi? Nirudi uchi bila nguo yangu nidhalilike?
Warabu wakamwogopa Mzaramo.
Wakaona hawajakuja. Maneno ya MZARAMO wamesikia.
Wakamwogopa Mzaramo.
Wewe vipi bwana? Maneno ya MZARAMO wamesikia, wanajua.
Imewatisha.
Wakimsikiaga MZARAMO anasema nikupatile dina muombezi litakalomfika hamna wa kumwombea. Hao hapo shughuli imekwisha. Na kweli umeona hapo. Tumekuja sie tulimwambia we tulia mkorofi, sie tutakuja kukuonyesha boli hapa. Kipindi cha kwanza kajitahidi kuzuia zuia, tukampresi, anazuia anazuia, lakini baadaye tulivyompiga mbili akawa anafunguka. Na hivyo kocha tu ndo kafanya ubahiri, ujue kafanya ubahiri. Alikuwa na watu wenye kasi, lakini akasema subirini kwanza, mimi nataka kuvuka, sitaki mkacheze mpira, hii sio hatua ya makundi, tutakuja kuzali. Basi ukaona, lakini mwisho mwisho akasema wamenaniwa, akanitilia kijili kule akimbie, akanitilia na barua. Ogojefa alikuwa katikati tu pale kwa ajili ya kupress 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, yani ndo anapita.
Okejepha. Okejepha.
Nyuma yuko Fernandes, hapa yuko Jefa. Bwana wewe, bwana wewe, Simba hii itatuua sisi. Raha haziishi baba. Walikuwa wanasema oh, fyoko fyoko fyoko, mwisho wao kwele watalizalilisha taifa. Mama Samia Suluhu Hassan atachukia. Mama achukiwe na Simba. Mama anayomuona bora anaweza kufanya makubwa ni Simba, na sio hao watoto wa nani wa kubemendwa.
Sasa mbona wanasema mama mwananchi? Wanasema mama mbona mwananchi?
Lini umemuona kavaa jezi ya mwananchi?
Wanamsemea.
Lini?
Hata kilemba chake cha njano ushakiona.
Wanaosema hao si wanasema tu, wao wanakwambia mama mwananchi. Kwa sababu gani? Unajua labda aliwachukulia ndege na nini. Sasa siku zote wana Simba unawaona wametulia. Mara ya kwanza baadhi ya watu wakasema MZARAMO mama anapendelea nini na nini. Nikamwambia nyinyi, Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kupendelea. Yeye anachotaka Tanzania ijulikane sana kimichezo, ijulikane sana kimichezo, na kama ijulikane, anajua Simba ana wasiwasi nayo, lakini huyu mtoto aliobomendwa hatua moja te te chali te te chali, na alionekana na yeye alikuwa anamuona toka yuko Magufuli. Yeye ndo alikuwa anabaki, sisi tunakwenda kila siku anaangukia shirikisho na shirikisho pu, anapigwa aingie, hata tukawa tunamuita mwaka kundi, miaka 27 hajacheza hata makundi.
Ndio.
Tukawa tunamuita mwaka kundi, lakini sisi yeye anapita mwaka robo, na tulikuwa tunaingia robo mara kwa mara. Sasa mama ana wasiwasi gani? Kamuona yule kabahatisha mara moja kwenye shirikisho ambayo yeye sasa hivi anaitaluza haitaki, kafika fainali akasema a, sasa inabidi niwekeze zaidi kwenu nyinyi ili na nyie mfike kwa wale kule, sina wasiwasi nao.
Mama kaita Ikulu.
Ndio maana Alivyokuja msimu mwingine na yeye akafika mwaka robo, mara hii pale ndo tukaipata ngedere. Sio kwamba hataki chai, pa kuipata ndo mtihani. Birika wapi kibiriti, atatafuta wapi kuni na sukari atapata wapi? Ndo hivyo anaenda kula mahindi, ndo alipotoka. Kwa hiyo akapata chai ngedere, ndo maneno yamekuwa mengi hadi sasa hivi yeye anajiona bora. Jana umewaona kabisa hadi wasemaji wao wanasema sasa hii ndo timu inayokuwa kwenye top 10 ya CAF. Kwa pointi gani? Si umewasikia jana? Anaenda kukusanya tena tena na tena, yeye atabaki kule kule, alafu sisi tuko hivi. Hawezi kufanya ile mlungu shibibu wa kunai kau ya pasi wa pasi aende kunai. Hakuna kwa Simba. Simba hawezi kukubali kusema Mungu anageuka, wajua aje chini, wa chini aje juu. Sisi kwenye kafu tutabakia pale pale, na huenda tukashuka zaidi chini, tukawa mpaka nafasi ya 4. Tunaenda kuichukua shirikisho. Mimi nipo shirikisho, tunaenda kuchukua. Tunaenda kuchukua shirikisho.
Na waambie kundi tunataka Waarabu Na sauti
Hakuna atakayetuzuia kwenye upande huu.
Mzalamu.
Mzaramo, juzi tulifanya interview ukamkandia sana Chama.
Na makundi tunataka watu weupe
Ukamkandia sana Chama. Jana Chama amekujibu. Akamwambia bwana wewe, salamu zangu mfikisheni Mzaramo. Ama kaniambia mimi mzee naingia magharibi mimi nini. Kaanza na kafunga goli zuri.
La haula wala quwwata illa billah. Wewe unanijua Mzaramo mimi? Mimi nacheza boli, sichezi boli.
Unacheza boli.
Wale wachezaji wao wamefanya makosa 40. Beki anachukua anapiga pasi kwa adui. Mimi ningekuwepo mimi si ningefanya zaidi ya vile. Si ningemchukua mtu, wewe si unanijua zangu.
Na kitambiki.
Sasa si ndio kitambi unafiki? Kikiwa mchezoni utakiona. Wewe unakiona nikiwa natembea, lakini nikiwa kwenye mjao wewe unajua.
Ndio.
Si unakujaga bichi soka unaona ninavyowaburuza watu au uoni?
Naona.
Sasa wale Wasomali wa magoroto wamechoka, wako hoi mtaabani kama wametoka kuamka hapo hapo.
tena wakimbizi
Lakini amekujibu Chama.
Wanakaa, subiri bana nikwambie, ile hata mimi ningefanya anijibu sasa. Ikikutana na timu bora achezi Chama, we unishahidi. Ikikutana na timu bora wanahitaji jambo, hawamchezeshi, wanamweka nje.
tusubiri makundi timu bora
Hawezi acheze Chama azisikia kae nje, haiwezekani.
alafu wa uwanja mmoja.
Mimi leo nakwambia, si wanashaingia makundi. Utaniona siku nyingine uniambie Chama kaanza hajaanza. Kaona pale kwamba ule tena tayari shughuli shamba tena na mvua uwali wa kula wima. Kwa hiyo akasema apotelea mbali, azisiki subiri hapa ingia wewe. Na kazi na wewe basi, ili mradi mechi waimalize. Hicho ndo ninakwambia.
Kwa hiyo bado msimamo wako ni pale pale.
Hamna kitu, shughuli shamba tena na mvua, yule kashazeeka. Yule alikuwepo enzi ya zamani bwana. Anafanya mambo Chama anaimbwa na Baraka Mpenja haijawahi kuonekana. Lakini sisi tulivyoona hii umri tayari eji imekwenda, huyu hatusaidii kitu. Mbo alipata hivi karibuni utunzo yoyote?
Hajapata.
Sasa ukiona hujapata kwenye misimu zaidi ya mitatu, basi wewe jua tayari jua lishazama. Anua turubai, ingiza ndani, funga mlango, Simba atakutafuna. Nakwambia mimi. Kwa Mungu nakwambia.
Sasa Mzaramo, Azam FC wamekuvukisha maji, wamekupeleka visiwa vya karafuu Zanzibar pale Amani. Na Shimwibu amesema ana hamu na nyinyi tena. Umepokeaje kwanza safari ya Zanzibar?
Kanipeleka kwa ndugu yangu Jabu Hamisi Injinia, Mzee Kajore, Selemani Jaku, kanipeleka nyumbani mimi kule. Kule ndo nyumbani kule Simba kwetu kule nilimgerauza juzi tu.
Kumbe hajakimbia vipi?
Juzi tu nimemgereuza finali. Nani Juma Mgunda na Benchika, si tumemgeuza juzi tu pale na timu alikuwa nayo Benchika.
Ndio.
Au umesahau?
Ndio.
Alikuwa anafanya fanya ubaili lakini nimemgeuza. Alivyochukua Juma Mgunda akaja hapa nikampiga tatu. Na Azamu hii ilochoka beki pakacha. Ukipiga hivi na hivi umepita. Juzi mechi ya KMC watu walikuwa akili hawana tu. Lakini walikuwa wanawapiga zaidi ya tatu. Kwa hiyo kule anapokwenda ndo kaenda machinjioni kule kwangu kule kwa mzee Jabu wa Messi Engineer. Namuua. Na Mau Kigamboni kaniambia Mzaramo tunakwenda wote. Jua na mimi nipo, mzee wa bandari tuko naye. Kwa hiyo ina maana wale vingunge wa mpira wote, maswaiba wangu wote tunao kule. Wana Simba kindakindaki.
Kwa hajakimbia kitu.
Soka kimbia ndo kajipeleka kwenye tanuri la moto tena, ili tanuri kubwa lile dogo. Kwa hiyo yule kajipeleka kule, bora angekuwa na hapa Ngogwe angemsaidia. Kule yuko peke yake.
Sasa Ngogwe ndio timu gani?
Ngogwe wewe wajui? Ngogwe si wamecheza jana Ngogwe. Ngogwe kule hamsaidii kitu. Ngogwe yuko huku zee kule tunaenda kumng'afua. Tena tutamng'afua nyingi.
Mtu kashinda 6 pale.
Nakwambia Ngogwe yuko huku, yule yuko kule peke yake. Bora angekuwa na huku angemsaidia kidogo mambo ya unyunyumvira. Lakini yuko kule, basi mimi naenda kumkamua kule kule, wala sina wasiwasi. Ndo kaenda tunapopataka, maana shabiki wa Simba wote wamefurahi. Yule kwenda kule, wamefurahi mashabiki wote wa Simba. Naenda kumuua kule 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 kule, wala sitamwacha.
Shukrani bwana Mzaramo.
Pamoja pamoja.